Machepe huyo, karibu.
Asante, naona unafanya mapishi ya jioni, unayaandaa.
Ndiyo napika na kupikia, maana si unajua mapishi katika mahusiano yanaweza akachochea mapenzi.
Ni kweli kabisa. Unajua mapishi yanachangia katika mahusiano. Hasa kama mimi fundi Machepe, we napenda kula.
Tuachane na hayo. Vipi leo umerudi mapema kutoka kibaruani?
Nimerudi mapema kwa sababu sijisikii vizuri. Yaani mwili wangu kama mchungu hivi, viungo vyote vinaniuma. Kwa hiyo nimerudi mapema ili nipate kupumzika.
Sasa hiyo itakuwa dalili ya homa. Hapa unabidi uende famasi ukapime na ununue dawa, maana si unajua hiyo kazi yako ni ngumu, japo wewe unaiona nyepesi, kutwa kunyonga cherehani.
Ashura, mimi siamini kama naumwa. Itakuwa mwili tu unahitaji kupumzika. Kuna dawa zipo ndani za maumivu, nitameza, nitakaa sawa tu. Alafu Ashura, hayo mavazi uliyovaa hayo, suruali, mimi sipendi.
Kwa nini sasa uyapendi?
Suruali ni mavazi ya kiume. Wewe Ashura ni mtoto wa kike. Kwa nini unavaa suruali, mavazi ya kiume? Hivi mimi Machepe nikaamua nivae sketi au gauni nipite nalo barabarani, wewe utapenda?
Hapana, sitopenda. Lakini Machepe, si unajua mimi mwanamke wako bado kijana eh? Napenda kuvaa nguo za fasheni, za kwenda na wakati, kuvaa kama hivi suruali.
Ashura, hizo fashion hizo, au wanasema wenyewe kwenda na wakati, kunaweza kukawaponza. Leo fashion unasema suruali, kesho unaona fashion suruali zimekatwa katika magoti humo na watu wanavaa suruali zimechanika. Mi mwanzo nikasema labda suruali zimechanika watuletee mafundi tushone, kumbe fashion. Lakini sasa hawa hizi fashion hazitoishia kuzichana tu suruali kwenye magoti, watakuja siku moja fashion watachana suruali kwenye makalio. Je, wakichana kwenye makalio watu watembee uchi, wewe utavaa?
Sawa fundi Machepe, nimeshakuelewa. Sitovaa tena suruali, sije nikaikosa ndoa bure.
Sawa, hapo sasa safi. Sasa mi niko ndani basi napumzika.
Haya, sawa.
Katika familia yetu tumezaliwa wengi, lakini tumebaki watatu tu, wengine wametangulia mbele za haki. Tumebaki mimi, Machepe, dada yangu Zuena na mdogo wetu Mabuga.
Na yule Mawazo je, alioleta hapa nyumbani?
Yule Mawazo ni mdogo wangu pia, lakini yeye ni mtoto wa baba yangu mkubwa, na tumeishi naye hapa nyumbani kwa muda mrefu tu, ila kwa sasa hivi amepanga hapa hapa mtaani.
Sasa kwa nini mmemruhusu akapange wakati mna nyumba tu kubwa hii ya ulisi?
Ni kweli kabisa nyumba ya urithi tunayo, lakini si unajua tena mambo ya urithi hapa nyumbani, kama unavyoona vyumba vyote hivyo tumegawana, kila mtu anakula kodi yake na vyumba vingine tunaishi wenyewe.
Jamani fundi Machepe, mbona umeacha kucha zimekuwa kubwa hivi?
Ashura, hayo ndo maisha ya ubachela hayo. Ukiwa una mke basi kucha hizo zinakuwa, we mwenyewe huna habari, unapuyanga tu kama kuku.
Sasa kwa nini tangia marehemu mke wako alipokufa hujaoa tena?
Sijataka kuoa tena. Unajua maisha haya ya sasa hivi, jinsi wanawake tabia zao zilivyo, yaani mimi nikajikuta nakata tamaa kabisa swala la ndoa. Unajua kwa sababu gani? Hawa wanawake wa leo tabia zao zilivyokuwa mbaya, yaani sawa sawa na mashetani.
Wanawake ni mashetani? Unamaanisha nini unaposema hivyo?
Unajua kule katika bustani ya Adeni, mwanamke alitumika na shetani kumdanganya Adamu, matokeo yake wakamkosea Mungu na wakashushwa hapa duniani.
Aha, sasa hapo nimekuelewa. Kwa hiyo unamaanisha sisi wanawake tupo karibu na shetani?
Upo sahihi kabisa Ashura. Mwanamke yupo karibu na shetani, na ili mipango yake ikamilike, shetani anamtumia mwanamke. Kwa hiyo mimi sasa nimeamua nikae nayo mbali ili shetani asinishinde.
Fundi Machepe bwana, kwani na mimi si mwanamke au?
Ni kweli kabisa wewe ni mwanamke, lakini nimeamua kuchagua wewe Ashura wangu, naona uko tofauti kabisa na wanawake wengine.
Haya sawa, asante kwa kunisifia. Ehe, Rogers, nimeitikia wito na kusikiliza.
Sawa, umeitikia wito. Kwanza tunywe vinywaji, alafu tukimaliza tunaongea. Unakimbilia wapi sasa?
Nakimbilia wapi? Mimi ni mke wa mtu Rogers, alafu namheshimu sana mume wangu.
Najua kabisa kwamba una mume, lakini kwani mke wa mtu aliwi?
Analiwa kwa wengine, ila sio kwangu mimi. Mimi namheshimu mume wangu na nampenda pia.
Ashura, ujue jambo hili mimi linanishangaza sana. Wewe bado ni kijana, yule mzee wa nini? Unajua kwa jinsi ulivyo Ashura na hiyo shepu yako, unatakiwa uwe na vijana wenzako kama sisi, sio yule mzee.
Unajua nini Rogers? Machepe ndo riziki yangu, na riziki inapoangukia miguuni huwa haipigwi teki.
Mimi nimekuelewa Ashura. Sasa umepata riziki nyingine ya kijana mwenzako kutoka kwa mimi Rogers mtaalamu. Naamini hautaweza kuitupa.
Rogers, sawa, nimekuelewa, na kama utakuwa umejipanga, mimi sina neno.
Hayo ndo maneno. Sasa tupige kinywaji huku tukipanga mikakati yetu.
Madona shoga yangu, hapa ndo sehemu yangu ya biashara na hapa hapa ndo nyumbani, naishi nyumba ya familia, nyumba ya urithi shoga yangu.
Nimepaona shoga yangu, ila si unajua masuala ya kikundi, mpaka na waje wakutembelee, ila mi peke yangu sina nguvu.
Sawa, najua hauna nguvu, lakini kama tulivyoongea hapo awali, mi shida yangu mdhamini tu, nipate mdhamini tu ili nipate kupata huo mkopo.
Ilo swala la mdhamini, ondoa shida, mkopo umepata.
Hey, hapo ndo ninapokupendaga shoga yangu. Vipi, unamjua yule dada?
Namjua, si Ashura Bojo yule?
Ashura Bojo?
Ashura Bojo anajulikana kutokana na mshepu wake ule.
Hebu subiri kwanza. Unajua unamzungumzia yule ni mke wa mtu?
Mke wa mtu kamuoa nani?
Kaolewa na mbaba mtu mzima mwenye heshima zake, anaitwa Fundi Machepe. Ndo kamuoa, ametulia sasa hivi.
Hey, Ashura Bojo katulia. Labda kama mbaba mwenye heshima zake atakuwa kamloga.
Em, tulia kwanza. Inaonekana unajua sana mambo mengi kuhusu Ashura.
Aswa.
Sawa. Ngoja kwanza nifunge iframe yangu, alafu nikusindikize hivyo nipe umbea mzima. Sawa?
Shoga yangu Aisha, kijola ndo hiki, ujola pambe. Kwenye shughuli yangu sitaki uniangushe. Uwanjani nataka nikuone.
Sare nimeiona shoga yangu, kijola pambe.
Kijola pambe shoga yangu.
Sasa kwani usiniachie ili nje nimuoneshe mwenzangu, afu jioni upitie pesa yako.
Shoga yangu nikikuachia huko ninapozunguka wengine nitawaonyesha nini? Ngojea nimpigie simu mdogo wangu atakuletea kijola.
Sawa, asante.
Wala usijali shoga yangu. Mbali na kijola nimekuja na umbea, nimekuja na unyunyu shoga yangu.
Wewe tena Swaumu, una shughuli ndogo. Haya, umbea gani huo?
Kuhusu huyu Ashura Bojo.
Ashura Bojo? Ashura Bojo gani?
Ashura Bojo huyo huyo unamjua wewe. Hapa mtaani kwenu aliolewa na fundi Machepe.
Namjua vizuri sana, si ana shepu kubwa hivi. Huyo mbona namfahamu vizuri sana. Haya, kafanyaje?
Basi na ilo shepu lake kubwa ndo kamchukua la azizi wangu nyonga mkaliaini.
Makubwa. Ina maana tembea na Rogers.
Ndo maana yake nimewafuma live wanatoka kwenye lile jumba la buibui.
Makubwa. Ashura Bojo huyu una uzuri wote ule kwenda kuingizwa kwenye jumba la buibui.
Mimi mwenyewe namshangaa Ashura Bojo. Alafu kwa taarifa yako Aisha, wake za watu wengi hapa mtaani kwenu wanaingizwa katika jumba la buibui. Alafu vijana wengi hapa mtaani kwenu ile gesti ndo shamba lao la bibi. Sijui hata anaipendea nini.
Nasikia ile guest bei rahisi shoga yangu. Show time sijui 2000, sijui 3000. Kwa hiyo watu wa Ukunguni, buibui wanaishi nao kibabe.
Basi huyo mwali wenu Ashura Bojo ndo kaingizwa katika lile jumba la buibui. Na mimi nilivyowaona nikataka kuleta matashtiti kidogo kama nina wivu, lakini aka huyo Rogers nishamtoa moyoni kitambo, shachana naye.
Na kujua vizuri shoga yangu Swaumu. Kwako mtu akipita kama upepo, unatupa jongoo na mti wake.
Habari ndio hiyo. Kwangu Rogers nishamtoa, nimetupa jongoo na mti wake. Tu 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 kwenda mwana kwenda.
Hey, halo! Halo ya Ashura Bojo.
Mapenzi kama daladala, shoga yangu. Ukishuka mwenzio anapanda na ukikaa mwenzako anasimama.
Wacha we.
Hey. Ah! Fundi Machepe.
Sasa Mama G, kitu gani kinachokufanya ucheke namna hiyo? Unajua hapa ni kibaruani kwangu na saa hizi ni muda wa kazi, na unajua kabisa mimi ni mtu wa kazi, sipendi kabisa mambo ya utani utani. Siku 365 za mwaka mimi nazifanyia kazi kwelikweli, na tupo katikati ya mwaka huu, siku zinayoyoma hizi. Unachekacheka nini? Au umepata bwana mpya umekuja kunilingishia?
Wala sijapata bwana mpya. Mimi nilikwambia yule unaoa yule shida, umeingia cha kike ndugu yangu. Ona sasa unapata aibu.
Napata aibu gani? Kwanza yule mimi ni mke wangu Ashura, aibu yake aibu yangu, mimi niko tayari kwa chochote kile. Alafu Mama G, mimi nimeshajua, yaani wewe kinachokuuma roho ni kwa sababu unakosa zile buku mbili buku mbili zangu ambazo ulikuwa unaniuzia chakula kila siku. Hicho hasa ndo kinachokufanya wewe uwe na mtima nyongo na hilo mbaya na wivu wako. Huna kitu kingine.
Wala sina wivu wowote. Kwanza unajua mke wako anaitwa nani?
Mke wangu anaitwa nani? Si Ashura jina lake?
Anaitwa Ashura Bojo.
Ashura Bojo?
Hivi unajua maana Ashura Bojo?
Sijui maana yake nini sasa.
Bojo ni lembe liloiva sana. Ukilibonyeza ni bojo, bojo, bojo. Bojo ni lile shape la mke wako ile. Ndio maana watu wanamuita Ashura Bojo.
Sasa kama Bojo ndo maana yake hiyo, ina maana hapo nyinyi mmemsifia Mama G. Wewe na hao wanawake wenzako mnamsifia mke wangu kwa sababu shepu lake kubwa, na hamna mtu mwenye shepu kama lile. Nyinyi wote vimbaumbau mmepigwa pasi. Mama G, unalo shepu kama lile? Unalo? Unajua maisha haya tunaoishi ya Uswahilini, watu tunachunguzana sana. Hivi unavyoona kila mtu ana jina lake la utani, lakini tu wewe unakuwa ulijui. Ukipita hivi barabarani kibarazani, unasikia wanawake wanacheka, hehehe, cheusi huyo, bonjolo. Kumbe unaambiwa wewe, lakini wewe kwa vile hujui, wao wanaendelea na maisha yao. Kwa hiyo mimi sioni shida nyinyi kumuita huyo Bojo, Ashura Bojo, sijui Bojo. Hilo jina la utani tu mmempatia, si ndio?
Hilo jina hata tujampa sisi. Ametoka nalo huko alipotoka. Kwanza unajua kwa nini siku ile alikuwa anakimbizwa anaitwa mwizi?
Wale walikuwa wanamkimbiza siku zile, si walikuwa wanamuitia mwizi, lakini hakuiba mke wangu, hakuiba kitu chochote, ila tu anasema ni shida tu za dunia, wakawa wanamkimbiza, na mimi sijui kitu gani kilikuwa kinaendelea pale.
Kuna kitu aliwafanyia wale wanawake na ndio maana alikuwa na hasira naye.
Aliwafanyia kitu gani?
Shoga yangu Madonna, ile harusi ya juzi kama ulikuwepo, yaani ukuwepo, lakini malaika wako alikuwepo. Ninavyokuambia shughuli ilikuwepo pambe, shughuli ilipamba moto, ilikuwepo hivi.
Shughuli ya nani tena? Mbona mtaa wetu huu kwa shughuli? Watu awali ila waenda kununulia vijola.
Wewe unafikiri itakuwa shughuli ya nani kama sio shughuli ya Mama Chogo? Yaani ilikuwepo ya moto, shughuli ilikuwepo imenoga ninavyokuambia. Shughuli ilikuwepo pambe, shoga yangu. Yaani wewe tu ndio ulikosekana.
Ninavyomjua Mama Chogo, naona balaa lake lilikuwa sio la kawaida. Watu walijua kusaula, watu walijua kutunzana, watu walijua kumwaga lazi.
Shoga yangu hapo hapo kwenye kumwaga lazi. Watu walijua kumwaga lazi, watu walijua kujiachia. Na yule Mwajuma Nipe kataka kupigana na mke mwenzake, nakwambia ngumi mkononi, shoga yangu. Fanya kama unaona. Yaani mimi nilikuwa pembeni naangalia mchezo wote mwanzo mwisho.
Wewe Mwajuma Nipe anamweza ule mke mwenzake. Wewe unamuonaje ule dada alivyojazia juu, tazama ananywa chuma.
Hehe! Na walivyokuwa kama Zena na Betina, basi pambe tu.
Na vituko wewe.
Matajiri zangu hao, habari za saa hizi?
Salama tajiri, karibu.
Asante. Naona hapo mnachambua chambua dagaa. Je, ningekuja na biashara yangu ningeuza kweli?
Ungeuza shoga yangu. Mtu hapa unapika dagaa, hapa pembeni kuna mchicha, kuna spinach. Hizi mboga mboga sio lazima mpaka uandikiwe na daktari.
Kweli kabisa tajiri yangu Swaumu. Mboga mboga nazo zina umuhimu wake, zinasaidia kuongeza damu.
Kulikoni shoga yangu leo beseni tupu, umekuja na mtoto.
Tajiri yangu wewe acha tu. Nimeamka hapa mwanangu anaumwa. Nilikuwa na kiakiba kidogo iko nacho kimeisha. Yaani hapa hata sielewi nafanyaje.
Mwenzangu pole shoga yangu. Huo kweli mtihani. Sasa utafanyaje?
Yaani hapa tajiri yangu Swaumu, ninachokuomba kitu hiki kimoja.
Nataka nikuachie huyu mwanangu, nikazunguke huko kwenye maduka ya madawa, nikajaribu bahati yangu, atakaye nielewa apate kunikopesha.
Jamani, maisha haya magumu. Sasa kwa duka la madawa utakuelewa kweli tajiri yangu?
Sasa nitafanyaje matajiri zangu? Atakaye nielewa haya, na usiponielewa basi.
Tajiri yangu kuhusu yule mtoto, we mwache hapa, we kazunguke kwenye maduka ya madawa, ukija hapo utamkuta.
Asante sana tajiri yangu Saumu.
Madona shoga yangu, siku ya pili leo mimi Swaumu mbona amenikuta tena, amenikuta makubwa sio madogo. Ni heri hata ule mtoto nilivyopewa ningemkataa pale pale.
Usingeweza kukataa shogangu Swaumu kwa sababu hukujua. Ila Waswahili wanasema wema usizidi uwezo.
Ni kweli shoga yangu Madona, wema usizidi uwezo. Mjini hapa hakuna kuaminiana.
Ndio hivyo, mjini hapa watu hawaaminiki shoga yangu. Yaani mwanao mwenyewe wa kumzaa unaenda kumbwaga kwa mtu. Kisa tu unamuuzia matembele na mchicha.
Lakini mimi siamini moja kwa moja kwamba Ashura akamwacha mtoto kwa makusudi. Inaweza ikawa akapata matatizo.
Matatizo gani? Hivi yule tajiri yako unamuonaje? Yule mweu tu. Kashindwa kulea mtoto kamwaja kubwagia.
Madona shoga yangu, mimi siamini hilo. Inaweza ikawa kaenda maduka ya madawa ameshindwa kumuelewa. Maana kaenda yeye na cheti chake mkononi bila mtoto. Wameshindwa kumuelewa, katoka huko kachanganyikiwa, kapita barabarani kagongwa na gari. Huwezi jua shoga yangu.
Ilo unalosema neno shoga yangu. Kweli huyo mtu inawezekana akapatwa na matatizo. Ila sasa inabidi ukalipoti kituo cha polisi.
Rafiki yangu unaosema upo sahihi. Ila sasa hapa hatutaki kuanzia kituo cha polisi. Tunatakiwa moja kwa moja tuna serikali za mitaa. Inawezekana mtoto huko anatafutwa, kamuiba huko mtoto kaja kuniangushia mimi ili zigo.
Sasa hatuna muda wa kupoteza. Jiandae mchukue mtoto, twende tukalipoti serikali za mitaa.
Asante shoga yangu kwa ushirikiano wako. Ngoja nikajiandae. Wewe simama hapo hapo. Ulikuwa unakimbia unaenda wapi?
Sio nilikuwa nawakimbia matajiri zangu, mwenzangu nilipata matatizo.
Matatizo? Matatizo gani? Ungekuwa na matatizo ungekuja nyumbani kuniambia. Umenifanya mimi usigeli wako. Umenifanya mimi yaya wako kuja kuniachia mwanao.
Kwanza vipi matajiri zangu, mwanangu anaendeleaje?
Mnafiki mkubwa. Hivi dada umeingia leba wewe? Unajua uchungu wa mtoto wewe? Eti mwanangu anaendeleaje? Mnafiki mkubwa wewe.
Sasa shoga nikwambie, wewe si una uchungu wa mtoto. Sasa mguu wangu, mguu wako. Tunaenda nyumbani kumchukua mtoto, tunaenda kituoni, nina arabii yako.
Haya mambo si tungeamaliza tu, mnipe mwanangu niende naye nyumbani.
Hatuna haja kupoteza muda Swaumu, mkamate.
Huyo ndo Ashura Bojo, mke wa fundi Machepe. Akili zake anazijua mwenyewe, zinaingia na kutoka.
Mama G, ina maana Ashura alimwacha mtoto wake kwa wateja wake kweli? Alimwacha kwa muda gani?
Alimwacha kwa muda mrefu tu na taarifa zilikuwa polisi tayari. Na ndio maana siku ile walivyomuona walimkimbiza kwa hasira na wangemkamata. Angekuwa polisi sasa hivi.
Sasa ilikuwaje? Manake mtoto wake alikuwa yupo kwa mjomba, mimi nilivyokutana naye, na hata hivi tunavyoongea mtoto yupo kwa mjomba wake.
Baadaye alirudi kumchukua mtoto wake. Na kwa kuwa taarifa zilianzia serikali za mtaa, walimuonea huruma tu wakaamua kumwachia mtoto wake na aondoke naye.
Sasa nimeshapata picha Mama G, huyu Ashura hawezi kulea watoto, na ndio maana tulipooana mjomba wake aligoma kabisa yule mtoto kuondoka naye.
Ah, kwako tena fundi Machepe. Nishia kutisha yote. Wewe unaamua kumchagua muuza matunda kwa mwacha mantilie. Huyo ndo Ashura Bojo. Na usipokuwa makini mwaka huu hizo mvi zitaongezeka hizo. Ndio kwenye shughuli zangu mimi.
Ah, kweli hapa kazi ninayo. Ukisikia ile wanaume tumeumbwa mateso mateso kuhangaika, ndio hii sasa. Ashura Bojo huyu, kazi ninayo kweli kweli. Bora nimeingia chuo cha kike.